Haya bana, ukisikia kumekucha lazima utasikia jogoo limewika, utajua ni asubuhi. Kama ulipolala ni kwako, itabidi uamke uende kwenye harakati zako za kutafuta pesa, na kama si kwako itabidi ukusanye vilago vyako, kila kilichokuwa chako, ili uondoke, kwa sababu tayari kumekucha. Kama ulipewa hifadhi tu kwamba hapa utalala siku hii ya leo, baada ya kukucha utaondoka. Kwa hiyo lazima ukusanye kila kilicho cha kwako, umeelewa eh? Na kuna muziki wa taarabu ambao ni muziki wa mwambao, unasema kwamba talaka nginja nginja na begi lako kichwani, talaka nginja nginja. Yani kama mtu amekutalaka lazima ubebe kila kilicho cha kwako uondoke. Sasa hili linaweza likawa limemkuta bwana Robertinho kutokea pale Simba Sport Club, ambaye alikuwa ndo kocha mkubwa ama kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club bwana. Sasa tunajua kwamba ilipigwa dabi pale ya Kariakoo na Simba ikapigwa goli 5 kwa goli 1. Umeelewa vizuri bwana eh? Kwa hiyo Yanga wakaibuka kidedea na kujionyesha kwamba wao ni watoto wa Kariakoo, wao ndo wanaomiliki ule mji wa Kariakoo kwa sababu dabi ya Kariakoo si ilipigwa siku ya tarehe 5. Kwa hiyo siku ilikuwa ya tarehe 5, Simba akala 5. Umeona? Sasa baada ya kula zile 5 bwana, Simba imetoa taarifa kwa umma. Simba imezungumza jambo, Simba imetoa neno kuhusiana na kocha wake, kocha mkuu wa kikosi hiko pamoja na kocha wa viungo pia naye pia. Kwa hiyo taarifa imetoka kwa kocha mkuu na kocha wa viungo. Simba wamezungumza nini? Sasa kama unataka ujue kwamba zile goli 5 zile sio ndogo, chukua sahani za biliani ziweke chini afu anza kula, ndio utajua kwamba 5 ni nyingi au sio nyingi. Kwa hiyo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram page ya Simba imeweza kutoa taarifa kwa umma, imeandika klabu ya Simba imefika makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Roberto Oliveira Goncalves do Carmo ama Robertinho. Vile vile tumefika makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Corneille. Uongozi wa klabu ya Simba inawashukuru makocha hawa kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Katika kipindi cha mapito, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha Daniel Cadena akisaidiwa na Selemani Matola. Tayari mchakato wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu ni moja, imetolewa na Imani J Kajula, afisa mtendaji mkuu Simba Sport Club, tarehe 7 Novemba mwaka 2023. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ya Simba kuhusiana na kocha mkuu wa kikosi cha Simba pamoja na kocha wa viungo. Sasa baada ya Simba kutoa hii taarifa, niliona baadhi ya watu walipita hapa na kutoa komenti zao kuhusiana na hii taarifa kwa umma. Juma Lokole alikuwa ni mtu wa kwanza, alipita akasema kumekucha mtume. Huyu mwingine akasema tumeshajichanganya, kila siku kocha mpya, akaweka tusi. Ukiachana na huyo, kuna huyu mwingine anasema da, kocha hana mbinu kweli, 5 arudi nyumbani tu. Umeona eh? Lakini pia nilimuona Alwatan, kijana wa Yanga huyu, akapita pale na akasema kumekucha, akaweka vimoji vya kucheka. Hashimuibwe naye akapita akasema kitu. Huyu ni afisa habari wa Azamu, akapita pale naye akasema kitu, alafu akacheka. Bana bana bwana. Watu wengi wametoa maoni yao na kila mtu ameweza kuzungumza la kwake. Kuna huyu anasema yani kocha akapoteza mchezo mmoja tu tunamfukuza, tunazingua sana. Umeona? Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya comment ambazo watu waliweza kuzitoa baada ya Simba kutoa taarifa kwa umma juu ya kocha wao mkuu bwana Robertinho kuweza kuaga mashindano bwana. Robertinho amepewa talaka nginja nginja. 5 zimemuondosha pale Msimbazi. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo imetoka kwa umma bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba wametoa taarifa hiyo. Kwa hiyo endelea kufurahi na kuburudika kwa yale mengi ambayo yanaendelea kutokea hapa BONA. Mimi ni Mswahili tu, mwasilishaji wa yale mengi sana ambayo yanaendelea kupitia hapa. Usisahau kusubscribe kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kokote tunajulikana kama BONA. Yani ukienda Instagram una enjoy, ukienda Facebook una enjoy, ukienda Twitter pia una enjoy. Kwa hiyo kokote ulipo, uko nyumbani, upo kazini, uendelea kufurahia tu. Mimi nilikuwa mwasilishaji. Kwa hiyo Simba ishatoa taarifa kwa umma. Wewe comment yako ni ipi? Weka comment yako hapa afu mimi nitapita nayo kama nilizopita na za kina Hashimuibwe hapa na kina Alwatan pamoja na baadhi ya mashabiki wengine wa Simba. Good day. Leo tu ni Jumanne ya moto kwa Simba, tunaweza tukaita hivyo.